Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Magonjwa yasiyoambukiza NCDs ndiyo yanaongoza kusababisha vifo duniani. Asilimia 60 ya vifo kwa mwaka, ambavyo ni watu milioni 36, hufariki dunia kwa magonjwa yasiyoambukiza kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO.
Tuna changamoto kubwa sana ya magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, au kwa lugha nyingine tunasema magonjwa sugu. Wazungu ndio wanaita non-communicable disease. Magonjwa kwa mfano kisukari, saratani, magonjwa ya moyo na magonjwa ambayo yanaambatana na mfumo wa hewa, kwa mfano pumu na shinikizo la damu. Sasa 2010 WHO ilitoa taarifa na kwamba magonjwa haya sugu au magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanachangia asilimia 47 ya magonjwa yote duniani. Kwa hiyo katika watu ambao wanaumwa, katika watu 100, watu 47 wanakuwa ni wana magonjwa haya sugu au magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na katika watu 100 ambao wanafariki, wagonjwa 60 wanafariki kutokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo ukiangalia kuna kitu kwa afya wanatumia neno morbidity. Kwa hiyo katika kuchangia ugonjwa ni asilimia 47 na mortality katika kuchangia vifo ni asilimia 60.
Hivi ni baadhi ya visababishi vya magonjwa hayo.
Watu wamekuwa wanaita less active. Kila mtu ana gari au anakwenda na mwendo kasi au anakwenda na mabasi. Kwa hiyo chance ya kufanya mazoezi imekuwa ndogo sana. Ulaji wetu umekuwa mbaya sana miaka ya karibuni hii, vyakula vimekuwa vingi vya wanga, vingi vya mafuta, unywaji pombe umekwenda juu na sigara inaanza ingawa haijafika juu sana. Kwa hiyo hata ukitizama uzito wa wagonjwa wetu unaokuja siku hizi, uzito uko juu na hivi vyote vinachangia. Lakini bahati mbaya nyingine moja tuliopata nchi zetu hizi, sisi wa Afrika wa ngozi nyeusi, tuko wanaita sensitive na chumvi. Tunatumia chumvi nyingi sana kwenye chakula.
Mwananchi Communication Limited imeandaa jukwaa la fikra kuweza kujadili mada kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza.
Mada ya kwanza itakuwa siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu. Ninayo furaha kubwa kuwakaribisha nyote kwenye mjadala huu wa kwanza kabisa wa MCL Jukwaa la Fikra, afya yetu mtaji wetu. Inalenga kuangalia changamoto zinazotokana na magonjwa yasiyoambukiza nchini, yani NCDs.
Jukwaa la Fikra la kwanza linafanyika Juni 28, 2018 kwenye ukumbi wa Kisenga, jengo la LAPF Millennium Tower kuanzia saa 3 usiku, ambalo litakuwa mubashara kwenye kituo cha runinga ITV, Radio 1 pamoja na mitandao ya kijamii ya MCL.
Sisi tunaamini kama chombo cha habari kwamba wananchi wanapopewa taarifa muhimu na sahihi, mara nyingi inakuwa ni rahisi sana kwao kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu they make a decision from informed perspective. Kwa hiyo tukaona kwetu na mada yenyewe ilivyo, magonjwa yasiyoambukiza, mara nyingi watu wengi wanatetereka sana, mara waende kwa mganga wa kienyeji, mara waambiwe kwa sababu ni hiki, lakini tunaamini kwamba akipata opportunity ya kuweza kushiriki na kusikiliza kutoka kwa wahusika wakuu, itafunua mawazo yao.
Wadau mbalimbali watachangia mada ili kufanikisha mjadala huu.
Ili kuwa nchi ya viwanda unahitaji jamii yenye afya.
Ungana nasi tarehe 28 mwezi wa Juni pale Kisenga Hall, Millennium Towers, kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 5, ambapo tutakuwa tunajadiliana kuhusu magonjwa yasiyoambukiza.
Magonjwa yasiyoambukiza imekuwa ni moja ya changamoto kubwa sana katika sekta ya afya.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ni mmoja kati ya wahudhuriaji wa mjadala huo akiwa ni mgeni rasmi.
Tunafurahi kuona kwamba wenzetu wa Mwananchi Communication Limited mnataka na nyinyi kushiriki katika ajenda hii ya kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa kweli tunawapongeza sana kwa sababu mnawafikia Wananchi wengi zaidi wa mijini na vijijini. Mengi ni suala la mindset, ni lifestyle. Mengi ni jinsi ya mfumo, mtindo wa maisha ambao tunatumia, tungeweza kuondoa haya magonjwa na kuyadhibiti.